Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na wachezaji wengine wote usajili wake tutauzungumza wakati wa utambulisho. Right now ni Champions Cup, Simba Super Cup. Lakini hatuwezi kujadili hapa habari ya kukatwa wachezaji alafu tunazungumzia utendaji wa nini? Story ni Super Cup, brother. Nazungumzia jambo kubwa la kidunia, unazungumza habari ya mchezaji mmoja. Another question.
Haji, mimi nataka kufahamu juu ya hii issue ya wachezaji pia.
Naam.
Kwenye Champions League mmeruhusiwa kuongeza wachezaji. Jambo ambalo linapelekea kuwa na baadhi ya wachezaji hawatoshiriki katika ligi ya nyumbani. Usajili umefungwa tayari dirisha dogo. Na wachezaji wapya walioongezeka watakuwa kwa Champions League tu ama na nyumbani? Na kama watakuwa na nyumbani, ni nani ambaye amefanya selection kwamba wachezaji hao watumike Champions League, wengine watumike kwenye ligi ya ndani, ili hali benchi la ufundi halijakamilika?
Swali zuri sana. Lakini nikijibu tu kwanza hilo la mwanzo, hili jibu lake ni lile lile jibu la mwanzo. Nani ataingia, nani atatoka wakati wake utakapofika. Lakini kujua nani alifanya selection, Simba kwanza kwa kipindi hiki kocha toka ameondoka alikuwa ametoa mapendekezo yake, ameacha maelekezo yake na ameondoka kwa heshima katika klabu hii, hana mgogoro. Yeye kama alivyokuwa head coach yoyote tulimheshimu, tuliheshimu mapendekezo yake. Bado tunao staff wengine wa technical bench akiwemo assistant coach. Tuna kamati ya ufundi ya klabu ya Simba, tuna kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hawa kwa pamoja walifanya maamuzi sahihi kwa interest pana ya klabu ya Simba. Nadhani nimejibu.
Kaka Haji na Mkude jana ameomba msamaha, sijui imekuwaje?
Si kesi yake. Yeah.
Sio hii jambo lake la kiutendaji. Hili sasa la kiutendaji.
Najua, yeah.
Hili.
Kama tulivyotangaza kwenye mitandao, kesi ya Jona iko kwenye kamati ya nidhamu, na ile kamati ilikaa, bado inaendelea kufanya uchambuzi, na kesho Jona anakaa na kamati kusikiliza ile kesi yake, na wao watatoa mapendekezo kwa management. Sio wanatoa order, wanasema tunapendekeza A, B na C. Mimi nitayapokea, tutayatatua, alafu tutaamua hii sawa, hii sio sawa, alafu tutaendelea.
Okay, Nasibu Mkoma kutoka Clouds. Na swali langu kwenye swala hilo la Jonas Mkude, tumeona kwamba lilichukua muda na mkasema kwamba mmepeleka katika kamati ya nidhamu. Lakini jana sisi tulizungumza na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, Kamanda Kova, akasema kwanza wao ndio kwanza wamekipata jana. Labda ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha mpaka wao kamati ya nidhamu wenyewe hizo taarifa za Jonas Mkude wamezipata jana, na wakasema kuanzia jana wakaanza kukaa kikao?
Ukweli ni kwamba jana ndio wamekaa pamoja. Baadhi ya wajumbe walikuwa wamesafiri, baadhi ya wajumbe tumewateua wapya, ndio maana waliamua kesho, jana walikaa. Ndio maana jana ilikuwa siku ya kwanza kukaa kwa ujumla. Jona ndo ameandika ile barua yake na kesho itasikilizwa.
Jamani, kuna swali lingine? Naam.
Jonas alifanya kosa gani? Mbona hajawahi kuwa wazi? Alifanya kosa gani? Tumeona tu anaomba msamaha.
Ningependa hii ibaki kwenye ile kamati husika. Ningependa ibaki kwenye ile kamati husika.
Ngoja nikuongezea. Wote makazini kwetu wakati mwingine tunakosea. Ni very unprofessional tukianza kuanikana makosa yetu hata sisi wenyewe maofisini kwetu. Yaani kuna vitu tu uwe utu tu. Unaweka utu mbele kuliko story yenyewe. Pata picha huko ofisini kwako wewe uliharibu, alafu bosi wako au ofisi yako iamue kutangaza madhambi yako kwenye public, au kumwambia tu hata mkeo au mume wako, utajifikiria vipi? Simba ni club kubwa na utaratibu wake wa utoaji habari. Itoshe kusema kwamba alifanya makosa ya kinidhamu, alisimamishwa na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, kwa maana kamati ya maadili. Nadhani kesho kama alivyosema CEO watalimaliza. Baada ya hapo new page itafunguliwa.
Kakaji, samahani na swali. Swali langu ni kulingana na hichi kitu ambacho umekitangaza leo Super.
CEO, Jana alizungumza, lakini nadhani iko hivi, sisi tumedhamiria ile wiki ya Simba ile, katika kila mwaka wiki ya Simba kuwe na kitu kama hiki, yani uwe na muendelezo. Umeuliza swali la maana sana, kwa sababu tournaments kama hizi haziwezi kuwa zinafanyika kwa ajili tu ya jambo fulani. Kwa jana tumefanya maazimio kwamba sasa katika ile wiki ya Simba ile, unajua kuna ile wiki ya Simba ambayo tunakwenda huku tunafanya activities tofauti, kuwe na jambo hilo. Hatutakimbia kilomita 10 wala marathon, tutafanya ligi kubwa ya mpira unaotuhusu sisi watu wa mpira. Tutakimbizana sisi mabio, tutacheza mpira wetu.
Kama hamna maswali
Naitwa Priva kutoka Channel 10.
Ha?
Swali la kwanza kulikuwa
Si hatukuja kuleta majaribio kwa maana ya trials. Tulikwenda kushiriki Mapinduzi Cup, tumemaliza hapa mechi mfululizo za ligi na Champions League. Baadhi ya wachezaji wengi waliitwa katika timu ya taifa. Tulikuwa na kikosi kidogo kwenda kushiriki tournament ile. Hatukuwaleta kama vile unavyoamini wewe kwamba ni kwa ajili ya majaribio. Simba tayari ilishaamua nani atakuja, nani anaingia, nani anatoka. Hawakwenda pale kwa ajili ya trials, brothers. Kabisa kabisa. Ndio maana ukuona wewe ulisikia moyo au nani katika sajiliwa au kambo chochote. Wamekuja kwa sababu wale ni wachezaji waalikwa, guest players. Kanuni za Mapinduzi Cup wanaruhusu. Hatukusema tunafanya kwa jaribu. Ulisikia kauli ya CEO au yangu kwamba tunajaribu wachezaji? Hapana, ilikuwa ni guest players ambao tournament kama zile wanaruhusu na mara nyingi wanafanya Mapinduzi Cup. This is next level. Tena rudia tena, sema next level. Asante.
launch ile logo.
Jamani, ngoja tunataka tuna launch conferences nyingi zote, lakini kwa maana ya kutoa hizo updates, lakini pia kupitia account zetu za social media, kuna baadhi mtayapata humo, lakini nimemuomba CEO katika wiki hii pamoja na kutaka kuzinyanyua zaidi ya account zetu ambazo ni kubwa kuliko account za klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, lakini bado na nyinyi tumesema waandishi ambao tunawatarajia sana mkave mashindano haya, tunawatarajia sana mtu support, lazima tutoe nafasi kubwa kwa media kupata live story moja kwa moja kwenye press conference.
Yes.
La mwisho ni waombe sasa, tuna launch logo ya Simba Super Cup. Iko pale pale SSC, Simba Sports Club, Simba Super Cup. Tumesafiria nyota ile ile ya Sheaya Puta. Kwanza niwaambie kitu kimoja. Unajua swali lake ni la mtego sana kwamba ikitokea siku Simba haiwi bingwa, je, nitakuwa mshiriki, kombe halitakuwepo kwa sababu anashiriki mabingwa? Lini tusitokee sisi tusiwe mabingwa? Kwa muhula huu 21 mpaka 30. Sie. Alafu la pili, CEO alifanya ziara hapa, ameenda South Africa katikati, ameenda Misri. Niwahakikishie kwenye Simba Week, Simba Super Cup Season 2 kuna mabingwa wengine wakubwa zaidi watakuja. Nadhani mmenielewa. Yaani na preempt uone tumejiandaa vipi. Hatufanyi jambo sisi kwa kurupuka, tunafanya maandalizi, na bahati nzuri kama walivyosema vijana hawa, tuna mtu anafanya kazi za kiutendaji zaidi, anaisaidia klabu yetu, anatupa new experience, anatupa ideas mpya ambazo labda huko nyuma hatukuwa nazo, anatupa ideas ambazo zinaisaidia klabu hii kufika katika kilele chake. Nini ninachotaka kumaanisha? Ni ile next level itafsirike kwa vitendo. Tusiseme Simba ni next level, lakini mambo yetu yako vile vile. Tunaposema next level, tunakwenda kwenye tournaments kama hizi, tunaleta makocha wakubwa, tunanunua mchezaji. Zamani tulikuwa tunavizia wachezaji wanaoachwa, sasa hivi tunalipa pa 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 pa, lete Chikwende, weka hapa. Ndio maana next level. Ndio hatusubiri si mchezaji wa miaka milioni 3 kakaa kwao, kuna nini sijui vita kashindwa kucheza mpira. Tunalipa hela. This is next level. Na ameintroduce CEO Barbara. Hatuwezi kufanya next level ya haji tu ya mdomoni na ya vitendo. Kwa hiyo Brother, usiwe na wasiwasi. Champions League, Super Cup itakuwepo, tutakuwa na season 2, season 3 mpaka Mwenyezi Mungu pale atakaposema basi. Na wa mwisho ubingwa wetu sisi, si unazikumbuka zile back to back, eh? Asanteni kwa maswali.
Logo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.